Maana kwamba hatovumilia kuona dhambi hizo machoni pake zinaendelea katika ulimwengu. Lazima mjue mtakapoyaona hayo mambo ya ushoga, mambo ya ulawiti, mambo ya usagaji, mambo ambayo ni ya utomboi yamejirudia katika ulimwengu huo, mtakapoyaona yametokea, jueni ya kwamba ni dalili ya kumkasirisha Mungu, ya kwamba hatovumilia. Je, unaona sasa mambo ambayo yamezidi kutokea hata Tanzania? Tunauona ushoga umesumbua serikali, viongozi wamelia, vijana wameharibika, ushoga umekuja tena. Roho ile ile ya Sodoma imerejea tena, roho ile ile ya kipindi cha Nuhu imerejea tena, roho ile ile ya kipindi cha Gomora imerejea tena. Miji miwili ikaangamizwa kwa hasira ya Bwana, kwa dhambi ambayo ilimtatiza Bwana, dhambi iliyomchukiza Bwana, dhambi ya ushoga, dhambi ya uzinzi, dhambi ya ulawiti, dhambi ambayo ilisababisha Mungu akasema kamwe sitanyamaza, kamwe sitamvumilia mwanadamu, kamwe sitashindana na mwanadamu, kamwe nitamtupilia mbali. Lakini Yesu akasema ile dhambi ambayo ilimfanya Bwana ikamkasirisha, akauangamiza mji wa Sodoma na Gomora, akaangamiza kipindi cha Nuhu kwa gharika kwa maji. Mtakapoona dhambi hizo, matukio hayo, dalili hizo, matendo hayo, ubakaji huo, usagaji huo, utomboi huo umejirejea katika ulimwengu wenu, katika kizazi chenu, eleweni ya kwamba ni majira ambayo yatamleta Yesu katika ulimwengu, yatamleta Yesu. Mtakapoona serikali za ulimwengu zinatetea ushoga, mtakapoona serikali za dunia zinatetea usagaji, zinatetea ndoa za jinsia moja zifungwe ndani ya makanisa, mtakapoona matukio hayo, hiyo dhambi hiyo ndiyo iliyosababisha ikamfanya Bwana akakasirika. Jueni ya kwamba nami niko njiani, sitavumilia. Leo tazama mataifa, taifa la Marekani linatetea ushoga, taifa la Marekani sehemu mbalimbali, watu wachache ambao wanaelewa hili ya kwamba ni uasi uliotokea kipindi hicho, ni uasi uliomsababisha Bwana akakasirika. Lakini leo pamoja na kwamba watu wanasoma maandiko kwenye Biblia, wanasoma wachungaji, hawawaambii watoto wao, hawawaambii wachungaji wao, hawawaambii watoto wao, washirika wao, wameendelea kupaza sauti injili ya kubariki, injili ya kutoa, injili ya kuinuliwa, injili ya kujenga magari. Hawasemi habari ya mambo yanayoashiria ya kwamba tumefika mwisho wa wakati. Sikiliza nikwambie, makanisa yamenyamaza, wachungaji wamenyamaza, ushoga uko ndani ya kanisa, wachungaji mashoga, viongozi wa serikali mashoga, marais mashoga, watu mbalimbali, wabunge ni mashoga, mawaziri washoga, ambao umetengenezewa mazingira. Serikali inazidi kutengeneza mazingira ya kutetea ushoga, lakini dhambi ya ushoga, dhambi ya usagaji, dhambi ambayo Bwana alikasirika katika kizazi cha hicho, akasema mwanadamu niliyemuumba kwa mkono wangu kamwe sitaweza kumwacha aendelee machoni pangu na uasi huu, nitamfutilia mbali. Na ndipo ilipofika moto wa Sodoma na Gomora ulikuwa ni mkali, watu wakaangamizwa. Je, katika dunia hii nani aliye nyuma ya ushoga? Dhambi ile ile, nguvu ile ile, mamlaka ile ile ya giza iliyovamia dunia ya leo, inayoenda kumleta Yesu katika ulimwenguni, inayomleta kumleta Yesu, ambayo ile roho iliyosababisha Mungu akakasirika, Mungu akasema sitaweza kuvumilia. Roho hiyo hiyo imekuja kwenye serikali za dunia, imekuja kwa wabunge, imekuja kwa viongozi, imekuja kwenye nchi mbalimbali za mataifa makubwa yanatetea ushoga. Mataifa ya Marekani yanatetea ushoga ndani ya makanisa. Unajua, na kiongozi aliyekuwa katika mbele ya kutetea ushoga ni kiongozi wa kanisa ambaye ni kiongozi wa dini, lakini sio mbaya. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja, unaweza usinielewe. Kiongozi aliye nyuma ya ushoga na aliyetumwa kutengeneza, kuweka misingi na anayechochea ushoga ni mtu mmoja ambaye yupo Akiwa amevaa vazi la uongozi wa dini duniani, lakini yeye anatumiwa na shetani kwa sehemu moja kubwa sana. Na iliandikwa toka mwanzo, iliandikwa na kutabiriwa ya kwamba atatumika kutengeneza nguvu ya ushoga. Na ngoja nikusomee. Hebu
Unayapenda mambo ya dunia, hujui wakati wako umepungua. Unayapenda mambo ya dunia, hujui wakati wako umepungua. Unanunua dhambi kwa pesa, ulevi, uzinzi vimekuzidia. Ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu. Ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu. Ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu. Ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu.
Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahali ambapo ulipo unaponitazama wewe uliyeko katika bara la Ulaya ama bara la Afrika. Mwenyezi Mungu apate kukubariki sana wewe ambaye uko katika ulimwengu huu. Jumbe wangu wa kwanza, nimependa tu nikuambie kwamba acha kusumbukia ya ulimwengu. Huo ndio ujumbe wangu ambao nimekuwa Roho wa Mungu ameendelea kunisukuma uweza kukuletea ujumbe huo kwamba usisumbukie ulimwengu. Mambo ya ulimwengu huwezi kushiba na hauwezi kushiba kabisa. Kwa nini uendelee kusumbukia ulimwengu? Najua wimbo huu watu wengi wanausubiri na wameendelea kugoogle ama kutafuta kwenye YouTube na kwenye peji zangu mbalimbali, na umeendelea kuzunguka clip hizi mbalimbali hizi, watu wengi wameendelea kutafuta wimbo huu, lakini bado kiukweli wimbo huu sijauachia kutokana na hapa mbele yangu kuna mambo mengi ambayo ni ya msingi na ni ya muhimu sana ya kiroho ambayo yananisibu, yanazuia nisiweze kufanya kazi ilivyo. Lakini pia hapa mbele kuna kazi moja ambayo ni ya mwimbaji mmoja wa kipekee ambayo yuko pale Marekani. Nadhani tunapoenda kumalizana naye sasa, yeye ndipo tutaamua sasa kuachia kuanzia kwenye hii nyimbo, na tunaelekea sasa kwenye kiapo cha damu. Kumbuka kwamba katika toleo hili la kiapo cha damu ambalo nimekuzungumzia muda mrefu, kwamba majira haya ndiyo majira yake inaenda kutoka hili toleo, na kupitia hizo namba za simu ambapo nimeendelea kukuambia kwamba majira ya kutoka kwa hili toleo, Mungu ameagiza ama ametoa tamko moja ya kwamba kupitia majira aliyoyaamuru ya kutoka katika toleo hili ni kwamba kuna watu wanaenda kutoka kwenye vifungo vyao. Vipo vifungo vya aina nyingi na kuna magrupu aina mbili ya watu. Nimeelezea sana kwenye masomo yangu yote kama ujumbe ambao Bwana ameendelea kunisisitiza. Tarehe ya kuweza kutoa hii albamu tunaenda kuitangaza. Nafikiri kwamba ni takribani, nafikiri kwamba zimebakia kama wiki mbili, zimebakia kama wiki mbili tu tutaweza kutangaza tarehe ya kutoa kiapo cha damu. Mambo yote yako tayari, yameshakamilika, na ninaona watu wanavyozidi kungojea toleo hili ambalo litaenda kuwabariki watu na kwenda kuwafungua watu wengi sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba kupitia namba hizo za simu zinazopita hapo, wewe ambaye hautafuti mambo ya ulimwengu huu, haupambani na mambo ya ulimwengu huu, haupendi mambo ya ulimwengu huu, haujishughulikishi sana na mambo ya ulimwengu huu, unapambana kwa ajili ya uzima wa milele, basi tumia hiyo nafasi tukamhubiri Kristo. Kumbuka toleo hili linatamani kuwafikia watu maelfu, linatamani liende liwafikie watu ambao wako kule masokoni, wako kule kwenye matelevision wanatazama, kwenye ma TV, kila sehemu ambayo tunaona ya kwamba tunaweza kuifikisha hili toleo liweze kuwafikia. Kwa hiyo ni gharama ambayo Mungu anaitaka Kwa njia ambayo wewe Bwana amekupa neema, basi utumie nafasi hiyo ya kuchangia ama ya kutuma hiyo fedha yako, na Bwana ataenda kufungua kwenda kukutana na wewe. Kuna waombaji ambao wameomba muda mrefu, Mungu awainue kwenye huduma zao kupitia majira. Bwana amesema wanaenda kujibiwa. Kuna wachungaji ambao wanatamani huduma zao zikue. Nimezungumza na Bwana amesema nami, na mimi woga sizungumzi, mimi sio nabii, lakini ndio hiyo sauti ya Mungu ameniambia kusema na wewe kwamba kwa wakati natoka hili toleo, kuna huduma za watu zinaenda kuinuka na zinaenda kuwa kubwa. Kuna watu ambao huduma zao zinakuwa ni zenye hofu na kusitasita, hawana uimara. Kupitia majira ya kutoka kiapo cha damu, ndio majira ya kwenda wao kupewa nguvu mpya na uimara mpya wa kustahimili katika utumishi wa nyakati za mwisho. Na Mungu akubariki utakayesikia sauti hii na kuitii. Yeyote ambaye unayetaka kukutana na Mungu, unayenitazama hapo katika televisheni hii, huenda umejifikiria kuweza kutumia hii nafasi na hii fursa. Tulikuwa na ujenzi wa madhabahu ambao tumeshaanza kujenga, tumebakiza kidogo sana kwenda kuingia katika lile jengo la TV online ambao ndo madhabahu yetu ambayo itakuwa ni kubwa, ndani yake inaambatana na vitu mbalimbali ambavyo vilivyoko mle ndani ambavyo Mungu ndo ameagiza pia. Kwa hiyo ndani yake tunataka nikuambie kwamba wale watu ambao mmeshiriki katika hilo, Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki na aendelee kukukumbuka. Lakini pia katika hili jambo ambapo wewe umefanya katika changizo la kiapo cha damu, katika changizo la madhabahu, basi usisite pia kwenda kufanya hili jambo, kwa sababu Mungu ndiye anazungumza na maisha yako maeneo ambapo ulipo. Niseme tu Mungu akubariki. Tumia hizo namba sasa tunapoenda katika somo letu la siku ya leo. Funika macho yako sasa tupate kuomba. Baba, ninakushukuru tena katika siku ya leo, umetupa neema, umetupatia uzima tupate kujifunza neno lako. Tukumbuke sasa na kutusaidia tulishe chakula cha uzima katika nyakati hizi za mwisho. Baba, tufanye kuwa watu wa kuitazamia siku yako inayokuja, na inakuja haraka sana muda huu tulionao. Baba, tusaidie kila mmoja asimame, jina lake liandike katika kitabu cha uzima. Sante kwa ajili ya umama na ubaba na kijana. Baba, utaenda kutusaidia na kutufundisha, tukaisikia sauti yako kwa namna ya kipekee, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, katika siku ya leo Bwana amenipa ujumbe ambao utaenda kukufungua, utaenda kukusaidia ili kukuongezea nguvu au mafuta ama uimara wa kuongeza bidii ya kumtafuta Mungu, kumtafuta Kristo katika safari ambayo tumeendelea nayo muda mrefu. Wapo maelfu na maelfu ambao walianza safari, lakini kwa sababu ya dhoruba mbalimbali ambazo zimezidi kuendelea katika ulimwengu huu, ndio zimewafanya wamerudi nyuma. Makundi ya watu maelfu wamerudi nyuma kwa sababu ya dhoruba ambazo wanakutana nazo katika maisha. Huenda dhoruba ambayo imekutana na wewe kwenye maisha yako, huenda tu ni ndoa ambapo Bwana ameruhusu ikuharibikie, na Mungu ndo ameruhusu mawimbi hayo yametokea, maanake tuko katika bahari, ni chombo ambacho kiko katika bahari, tunasafiri katika bahari kuelekea mbinguni. Sasa ina maana chombo tunachosafiria ina maana kitasukwasukwa na mawimbi. Wakati tunakaribia mwisho kabisa, chombo kinasukwasukwa, mawimbi yanakuwa ni makali, na ndivyo jinsi ndivyo watu walioko ndani ya chombo hiki inabidi kuangalia namna gani ya kukaa vizuri, na hakuna sehemu nyingine zaidi ya kumwangalia yule ambaye anakikontrol chombo hiki cha kusafiri kuelekea katika mbingu. Chombo hiki kinaendeshwa na nani? Kinaendeshwa na Yesu Kristo. Yeye ndiyo nahodha pekee ambaye ndio ameshikilia chombo hiki. Yeye ndio tunapaswa kuweka imani kwake, maana mawimbi ni makali. Wapo watu ambao mawimbi yamepiga kwenye ndoa zao, na mwisho wa siku wameacha imani, wameachana na safari, wametoka katika chombo, na mwisho wa siku watadumbukia katika maji, watazama, watakufa. Sikiliza, kuna wengine ambao wamepigwa katika mawimbi. Mawimbi yao yamekuwa ni kukosa kazi. Mawimbi ya kukosa kazi yamesababisha watu wengi wametoka katika chombo, wamerudi nyuma, wameenda mbali na chombo hiki. Mawimbi yanawasukasuka. Wengine biashara zao zinakuwa zinajaribiwa, zinasukwasukwa, hakuna matokeo ya kufanikiwa. Mambo yamekuwa magumu, yamesababisha hata ibada wameacha, wamesababisha nguvu za maombi zimekatika, wamesababisha hata masuala ya kuomba imekuwa ni ngumu, kwa sababu biashara zao haziendi sawasawa. Wanamwona kama Mungu amewaacha, wanamwona kama Mungu hayupo.
Chombo kimekuwa ni kizito, chombo kina mawimbi. Wengine ambao wamesukwasukwa katika mfumo tu wa kuachwa na waume zao, wameachwa na waume zao, wamejikuta hata wao imani zao na maisha yao na wokovu wao ulisimamishwa na waume zao. Nataka nikwambie kwamba chombo chako kimesukwasukwa kwa njia ya kuachwa na mume wako, na wewe umejikuta umeacha safari ya kuelekea mbinguni, umerudi nyuma. Wapo watu ambao wameacha safari ya kwenda mbinguni kwa sababu ya vita mbalimbali katika maisha yao ya kiroho. Lakini natamani nikwambie katika siku ya leo, tumekaribia sana nyumbani, kwa sababu kila aina ya ishara ambazo zinaonyesha kurudi kwa Kristo, ya kwamba chombo hiki kinafika mwisho, anayekiongoza ya kwamba amekaribia kukifikisha mwisho. Natamani nikwambie jambo hili, usitoke ndani ya chombo. Chombo hiki ni cha muhimu, shikilia humo humo, maana safari yetu imekaribia kufika ng'ambo. Tumekaribia kufika ng'ambo. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, uendelee kusimama. Sikiliza, katika siku ya leo nataka tuangalie ishara gani ambayo inaonyesha ya kwamba tuko mwisho wa wakati. Ishara gani ambayo inaonyesha tumekaribia mwisho, ambapo chombo kitagota nanga, itapiga nanga na tutafika katika makao, tutafika ng'ambo. Nini kinaonyesha? Nataka nikuonyeshe kwamba dalili mojawapo ambayo inatuonyesha kwamba tumefika mwisho ni kuongezeka kwa uasi, kuongezeka kwa ushoga. Chanzo cha ushoga kilikuwepo toka zamani, maana dhambi ambayo iliyosababisha Mungu akakasirika katika kipindi cha agano lile, katika kipindi cha Sodoma na Gomora, dhambi mojawapo iliyokuwa imekisiri katika miji hiyo ilisababisha Mungu akasema, sitashindana na mwanadamu niliyemuumba kwa mkono wangu mwenyewe. Katika kizazi hicho akawaangamiza kwa moto, akawaangamiza kwa moto Sodoma na Gomora, akawaangamiza kwa moto. Nisikilize nikwambie, dhambi ambayo iliyosababisha Mungu akakasirika akachoma ile miji ilikuwa ni dhambi ya uzinzi, dhambi ya ushoga, dhambi ya uasherati, dhambi ya uzinzi. Na hiyo ndio dhambi pekee ambayo imekisiri dunia hii, inayotetewa uasi mbaya, uchafu mbaya, watu kutembea mwanaume na mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Ni dhambi ambayo inamchukiza sana Mungu, na ndiyo uharibifu na ndiyo uchafu ambao Bwana hatavumilia, kama ambavyo hakuvumilia katika kipindi cha Sodoma na Gomora. Hakuvumilia, kulifanywa dhambi nyingi pale Sodoma na Gomora, lakini dhambi ambayo iliyosababisha Mungu akasema imefika mwisho, lazima niwaangamize, ilikuwa ni dhambi ya ushoga, dhambi ya uzinzi, dhambi ya zinaa. Natamani nikwambie katika dalili ambazo Yesu alisema, zipo ishara nyingi mtaziona, lakini ipo dalili moja ambayo mkishaiona mjue ya kwamba Baba yangu wa mbinguni hatovumilia. Na ndiyo dalili tunayoiona inatetewa na mataifa, inatetewa na serikali za ulimwengu, ambapo shetani amesimamisha viongozi wa serikali, mabunge katika manchi tofauti tofauti, wanazidi kutetea dhambi ya ushoga. Na hii dhambi Bwana hatoweza kuivumilia. Hebu twende tuangalie chanzo cha ushoga na ni nani ambaye yuko katika ulimwengu huu ambaye sasa amesimama, ametumwa kutoka kuzimu, analeta ushoga, anatetea ushoga. Ni nani ambaye ametumwa kwa kizazi hiki kukamilisha machukizo haya? Alikuwepo toka zamani, lakini sasa amekuja kwa nia nyingine, kwa njia nyingine, na watu hawajui kama ndiyo yule yule na ndiyo nguvu ile ile iliyosababisha Sodoma na Gomora wakachomwa kwa moto, iliyosababisha kipindi cha Nuhu wakaangamizwa kwa maji. Ni nani huyo basi ambaye amekuja kuvaa vazi la kiumbe kingine, lakini ni yule yule? Natamani tuende tuchunguze kwanza mwanzo, ilikuwa kuwaje mwanzo mpaka watu wakaangamizwa. Tunaiona dhambi hii ambayo ni dhambi mbaya sana mbele za Mungu, ni machukizo machafu sana. Hebu tena tuangalie katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa kwanza. Hebu angalia tuone hapa. Biblia inasema hivi: basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu Alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi. Akasema, bwana zangu, karibuni, na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu hata asubuhi, muondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja, akaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyotiwa chachu, nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu, wakamwambia, wako wapi watu waliokuja kwako usiku huu? Watoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango wa nyuma yake. Akasema, basi na wasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao mabinti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasihi nitawatolea kwenu, mkawafanyie vivyo vyema vilivyo vyema machoni penu. Ila watu hawa msiwatendee neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Sikiliza katika mstari wa 9, wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wavunje mlango, lakini wale watu wakanyosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kutafuta mlango. Kwa nini nimesoma habari hizi? Tunaona habari ya Lutu katika kipindi cha Sodoma. Biblia inasema ilitokea siku moja baada ya maasi kuongezeka katika miji ile ya Sodoma na Gomora, ndipo Mungu akatuma malaika. Alipowatuma malaika, wakaja katika maumbile ya kibinadamu na wakaja pale, lakini kwa sababu mioyo ya watu wa kipindi cha mji wa Sodoma na Gomora hawakuweza kutofautisha malaika pamoja na wanadamu wa kawaida, lakini hawa walikuja katika maumbile ya wanaume kabisa, walikuja katika muonekano, na ndio maana tunamuona Lutu akiwapokea akiwaraki. Baada ya kuwaona alikuwa ameketi katika lango. Biblia inasema ndipo Lutu alipowaona watumishi wa Bwana hawa akawatambua ya kwamba ni malaika, sio watu wa kawaida, kwa sababu ndani yake alikuwa na Roho wa Bwana mwenye kutofautisha nyakati, mwenye kutofautisha mambo, mwenye kujua mambo yaliyofichwa. Roho wa Mungu alikaa ndani yake. Maana yake ni kwamba katika ulimwengu tulionao, ya kwamba kutokana na maasi kuongezeka, hata katika wakati ambapo jumbe ambazo zinazowaita watu watoke katika ulimwengu wa giza, bado wanatukanwa kwa sababu wanaona kama ni wasaka pesa, wanaona kama watumishi wa kweli wanaohubiri injili ya kuwatoa watu watoke katika uangamivu, watoke katika uasherati, watoke katika hali ya dhambi ambayo inamfanya Mungu akasirike. Watu kama hao wamezidi kushambuliwa, wameonekana kama ni wapinga Kristo, wameonekana kama ni wauaji, wameonekana kama ni wabaya, wameonekana kama ni matapeli, wameonekana kama wanatafuta hera, wengine wanaonekana kama wanatafuta kiki. Sikiliza, ni kwa sababu Biblia inasema mioyo ya watu wa Sodoma na Gomora iliweza kuwa imeondokewa na Roho wa Mungu mwenye kutofautisha kujua mema na mabaya. Waliendelea kuona kwamba ni watu ambao ni wanawake tu.
Walienda kuonekana kama ni makahaba tu, wakawaona malaika kana kwamba ni makahaba, wakawaona malaika kana kwamba ni watu fulani ambao wanaweza kutenda nao matendo mabaya, wakatenda nao matendo ya ngono. Na ndiyo maana sikiliza nikwambie, wakati Lutu amewaraki na kuwakaribisha, akawaambia karibuni bwana zangu, karibuni bwana zangu. Akawaita bwana zake. Maana yake hawa walikuja katika maumbile yanaonekana kana kwamba ya wanadamu, lakini katika mfumo wa wanaume walikuja hivyo. Lakini Lutu kwa kujawa na Roho wa Mungu alipambanua, akaona hawa sio wanadamu wa kawaida, hawa sio wanaume wa kawaida, hawa ni watumishi wa Bwana, hawa ni malaika. Na ndio maana akafika akawakumbatia, akawaraki. Alipowaraki akainama kifudifudi, akaonyesha unyenyekevu, akawaambia karibuni bwana zangu, mwingie nyumbani mwangu. Wale malaika wakasema ya kwamba la, hatuwezi kuingia nyumbani mwako, sisi tutakaa hapo uwanjani mpaka kutakucha. Lakini kwa unyenyekevu wa huyu mtumishi wa Mungu aliyejawa na Roho wa Bwana katikati ya ulimwengu huo wa Sodoma na Gomora, katikati ya watu ambao walikuwa wamemkataa Kristo, katikati ya watu ambao walikuwa wamekataa nuru, ndipo yeye alichagua kukaa na Bwana, alichagua kumtafuta Bwana, alichagua kuwa tofauti na watu wengine. Na ndivyo ilivyo hata leo. Wapo watu ambao katika ulimwengu huu, pamoja na kwamba ulimwengu utaendelea kuwa katika giza, wapo wachungaji watakaosimama kwenye kweli, wapo watu ambao watakaosimama kwenye kweli, wapo akina mama, wapo akina dada, wapo vijana ambao wataendelea kusema ninabaki na Yesu, ninabaki na Mungu. Lutu alichagua katikati ya watu walioharibika, akasema siwezi kufata mkumbo huu, siwezi kufata uasi huu, siwezi kufata watu wanaoenda madisko, watu wanaenda kwenye maklabu, watu wanaenda kufanya ushoga, watu wanaenda kufanya ulawiti, watu wanaenda kujiunga kufanya ujambazi. Siwezi kufuata tabia, siwezi kubadilika, siwezi kuasi. Maandiko yanasema kwamba Lutu aliendelea kushikilia msimamo wa kumwamini Kristo. Sikiliza nikwambie, katikati ya watu ambao walikuwa wameharibika tabia zao, Lutu alisimama na familia yake akaendelea kumwabudu Mungu wa kweli. Lakini watu waliharibika wa Sodoma na Gomora hawakuweza kutofautisha malaika na wanadamu, lakini yeye alitambua, akasimama, akawajua, akawaalika njooni kwa unyenyekevu, na ndipo wakakubali malaika, wakaingia nyumbani, akawaambia kaeni hapo, akawapikia chakula, mkate usiotiwa chachu. Maanake mkate usiotiwa chachu, maanake ni kwamba kuna maana kubwa hapo, siwezi kuiongelea. Nataka nikwambie wale watu wakala chakula kile, malaika wakala chakula kile. Walipokula chakula kile, kabla wajalala, unajua watu wa kipindi hicho cha Sodoma, kwa sababu mioyo yao, maisha yao, mioyo yao ilikuwa imemwasi Bwana, walikuwa wamejawa na tamaa, walikuwa wamejawa na dhambi ambayo ilikuwa imefunika kwenye maisha yao. Unajua nini kilichotokea? Badala ya kwenda kusalimia wageni, cha ajabu wanagonga kwa Lutu, wanamwambia Lutu, sikiliza, kabla mjalala, sikiliza, msilale, tumeona kuna wageni wamekuja kwako kuanzia jioni ile tuliwaona. Sikiliza nikwambie, wakamwambia wako wapi wale wageni? Wako wapi wale wageni ambao umewakaribisha kwako? Watoe nje tupate kuwafahamu, watoe nje tupate kuwajua, watoe nje tuwapate kuwajua. Unajua lugha hii imetumika hapa, lakini lugha hii inamaanisha watoe nje tupate kutenda nao matendo ambayo tunayataka sisi wenyewe, matendo ya ushoga, matendo ya ulawiti, matendo ya ukahaba, matendo ya uzinifu. Watoe nje tulale nao, tutembee nao, watoe nje. Maana yake ni kwamba Lutu akasema hapana, akasema hapana, hamuwezi kuwatendea matendo haya, matendo maovu, haitastahili. Niko tayari niwapatie watoto wangu wasiomjua mume, wasiomjua mume yoyote. Niko tayari kuwapatia mabinti zangu ambao nimewazaa mwenyewe, hawamtambui.
Mume, lakini sio kuwatendea hawa. Manake Lutu ni kana kwamba anawauliza ya kwamba ina maana hamjui kwamba hawa ni malaika, hamjui kwamba hawa ni watu wa tofauti? Kwani ni mwatendee? Hamuoni kwamba ni watumishi wa Bwana? Je, hamjafunguliwa macho? Mnaona kana kwamba ni watu fulani fulani tu. Lutu huenda aliuliza maswali hayo, lakini watu hawa kwa sababu macho yao yalikuwa yamezibwa na dhambi na uovu umekisiri fikra zao, mawazo yao, waliona uasi tu. Na ndiyo maana Biblia inasema, Biblia inaeleza kwamba katika wakati wa mwisho mawazo ya wanadamu kila watakaloliwaza litakuwa baya tu. Na hata katika kipindi cha Lutu, katika kipindi cha Sodoma na Gomora, watu wa kipindi hicho kila macho yao walichokitazama walifikiria mabaya tu, walifikiria ngono tu, walifikiria uasi tu, walifikiria uzinzi tu, walifikiria uasherati tu. Kila ambacho walichokifikiria kilikuwa ni kibaya, kilikuwa ni uasherati, kilikuwa ni ushoga, kilikuwa ni uzinzi ambao waliofikiria. Hebu sikiliza vizuri. Unajua ni nini? Wakawaambia watoe nje tupate kutenda nao, tutende nao uasherati, tutende nao mambo ya ngono, ngono ambayo ilikuwa kinyume na neno ngono. Hili linazungumzwa katika tafsiri katika Biblia zaidi ni swala la ushoga, ni chukizo, ni machukizo. Na machukizo ni nini? Ni yale ambayo ni kumwasi Bwana, maanake ni ushoga, ni machukizo. Na ndiyo maana Biblia inaelezea sana ya kwamba hawa watu walitamani kutembea na malaika, walitamani kufanya ngono pamoja na malaika, walitamani kufanya uzinzi, uasherati, ulawiti pamoja na malaika. Hawakuulizika ya kwamba watu wa nchi wa mji huo jinsi walivyokuwa wanafanya vitendo vya uovu hadharani, walifanya matendo ya ngono hadharani, walifanya matendo ya uasherati hadharani, walifanya ulawiti hadharani, walifanya ubakaji hadharani. Kila sehemu kulikuwa kunaonekana. Ukipita mchana kulikuwa hamna sehemu kwamba kuna madanguro, hapana. Na inaelezea ukisoma historia ya Sodoma na Gomora vile ambavyo ilikuwa dhambi ambayo ilikuwa ni kali, ilikuwa ni dhambi ya ushoga. Maanake kwamba uzinzi na ulawiti na ushoga ulikuwa unaendelea. Ubakaji katika mji wa Sodoma ulikuwa unakithiri, wakina mama walikuwa wanabakwa sana hapo, watoto, wanaume, ulawiti wa hali ya tofauti sana. Dhambi hii ambayo ilifanya mbingu zikachafukwa, Mungu akakasirika kila mahala, akatuma wa malaika. Lakini pamoja na hayo, wale watu wa mji huo wakaona kwamba wanastahili kuwatendea mambo haya yale yale. Unajua kilichotokea? Lutu akasema, niko radhi kuchukua mabinti zangu wawili niwapatie ili muweze kuwatendea mnachoona ninyi kinastahili, lakini hawa hapana. Unajua nini? Kwa nini anasema nitawapa mabinti zangu wawili wasiojua nini, wasiomjua mume? Manake walikuwa wanaongea lugha ya kwamba wanahitaji kutenda nao matendo ya ngono, uasherati. Walikuwa wanahitaji matendo ya ubakaji, uasi wa kingono ambao Biblia inaelezea hawa watu walikusanyika kutoka sehemu mbalimbali wakauzingira ule mji wa Lutu, wakauzingira, maanake wanataka kufanya hivyo vitendo. Angalia kitendo hiki. Ndipo wale watu walipoona ya kwamba Lutu anawagomea kuwatoa wale malaika, ndipo wakasema huyu ni mtu ni mgeni. Maana Lutu alikuwa ameambiwa pale kutoka pale Sodoma, alikuwa ameambiwa kutoka pale, alikuwa ni mgeni yeye, alikuwa ameambiwa ni mgeni kabisa, ambapo yeye amekuwa ni mgeni pale. Halafu wakaamua kuona kwamba huyu mtu halafu ni mgeni, tumemkaribisha tu hapa, halafu ina maana huyu anaanza kutuonyesha, kutuhukumu sisi ya kwamba sisi ni waovu, anatuzuilia, anatuhukumu sisi, anatuambia maneno sisi, anatukemea sisi watu wenyeji, ambaye yeye ni mgeni tu, sio mzaliwa wa hapa. Inakuwaje? Wale watu wakaanza kulaumu, wakashtaki, wakaongea, wakaanza kulaumu, akasema huyu ni mgeni tu, kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Hivi huyu Lutu vipi? Na tumemkaribisha hapa sisi wenyewe, sio mzaliwa wa hapa kwenye mji huu, ni mgeni. Anatukemea katika mambo haya tunayotaka kufanya. Sisi tunaona mambo mema, sisi tunaona mambo mazuri, tutembee na malaika hawa. Sisi tunaona haya ndiyo mambo mazuri, tunaona haya ndiyo mazuri, watoe nje.
Sasa wakasema ya kwamba sasa kwa sababu hautaki, tutakutenda hilo hilo jambo tunalotaka. Kama umesema hao ndio unawafunikia, unawakingia kifua, sasa njoo wewe tukutende mambo mabaya na pamoja na familia yako. Unajua walianza kusogea pale, wanaume, vijana na wazee. Angalia Biblia inavyosema, kulikuwa na vijana wadogo wadogo walikuwa wameharibika, wanawaza matendo mabaya, wanawaza matendo mabaya, matendo ya ngono, matendo ya usherati, uzinzi na ubakaji. Wanawaza vijana wadogo wadogo, yani ni wazee pamoja, yani unakuta ni baba pamoja na watoto wake wako wanatenda mambo mabaya, wanawaza kufanya jambo baya, wanawaza kufanya mambo ya ushoga, mambo ya uasherati, mambo ya dhambi, wakiwa wamekumbatia na familia zao. Maana Biblia inasema vijana kwa wazee na watu mbalimbali, watu wa mji huo wakasogelea kwenye mji huo, walikuwa wamewaka tamaa za mwili, tamaa za mwili. Sikia, wakati ndipo wanawasogelea wale malaika wakanyosha mikono yao, wakamvuta Nuhu Lutu ndani, akaingia ndani. Ndipo wakafunga mlango kwa muweza wao. Walipofunga mlango, wakaonyesha ukuu wao, mamlaka waliopewa na Mungu, wakanyosha mikono kwa watu hao, ndipo wakawapiga upofu. Walipowapiga upofu, walihangaika kutafuta mlango. Unajua, badala ya kutafuta suluhisho, hawa watu walivyoharibika wakaanza kutafuta mlango, bado wanatafuta mlango, wakawatende mabaya, dhambi na wakontrol. Pamoja na kwamba kuna jambo la onyo la kupigwa upofu, lakini cha ajabu wanaendelea kuwatafuta, wanatafuta mlango, wapi waingie, wapi waingie. Pamoja na hayo, wakaanza sasa kutafuta mlango, wakaukosa hata wa kutokea, na mwisho wa siku wakachoka, ndipo ikafikia mpaka asubuhi wakitafuta mlango wa kutokea. Hebu sikiliza nikwambie, hii dhambi iliyosababisha Sodoma na Gomora ikaangamizwa. Sodoma na Gomora, hakuna dhambi mbaya kama ambayo iliyomfanya Mungu akakasirika kama dhambi ya ushoga, dhambi ya uasherati, dhambi ya uzinzi, uharibifu, kuyaacha maadili, kuvunja maadili. Nani? Dhambi iliyosababisha Sodoma na Gomora ni kuvunja maadili, kuvunja maadili. Hebu sikiliza nikwambie, je, hii dhambi iko katika ulimwengu wa leo ama haipo? Hebu sikiliza nikwambie, Biblia inasema katika Mathayo 24, katika Mathayo 24, hebu nipatie Biblia katika Mathayo 24, katika Mathayo 24 na ule mstari wa 37, Biblia inasemaje? Angalia Yesu anachosema. Angalia Yesu anachosema katika Mathayo 24, Mathayo 24 na ule mstari wa 37, 24:37. Angalia maandiko matakatifu kwamba dhambi hii itakapojirudia, inasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zitakavyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakiona kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake nani? Mwana wa Adamu. Anasema hapo Yesu, yale mambo yaliyoonekana yakamchukiza Bwana katika zama hizo, katika kipindi cha gharika na kipindi cha Sodoma na kipindi cha Sodoma na Gomora, yale mambo ambayo yaliyomchukiza Bwana, matukio ambayo yaliyomchukiza Bwana, yaliyomchukiza Mungu, anawaambia wanafunzi kabla hajapaa kwenda mbinguni, anawaambia kwamba yatakapoonekana tena katika kizazi chenu, yakionekana yanatetewa katika serikali, yakionekana yanatetewa katika mabunge, yakionekana yanatetewa na viongozi wa dini, yakionekana yanafunikizwa, yanapewa nafasi, oneni hayo mkiyaona kwenye macho yenu, mjue ya kwamba mwana wa Adamu atakuja. Maana kwamba hatovumilia kuona dhambi hizo machoni pake zinaendelea katika ulimwengu. Lazima mjue mtakapoyaona hayo mambo ya ushoga, mambo ya ulawiti, mambo ya usagaji, mambo ambayo ni ya utomboi yamejirudia katika ulimwengu huo, mtakapoyaona yametokea, jueni ya kwamba Ni dalili ya kumkasirisha Mungu ya kwamba hatovumilia. Je, unaona sasa mambo ambayo yamezidi kutokea hata Tanzania? Tunauona ushoga umesumbua serikali, viongozi wamelia, vijana wameharibika, ushoga umekuja tena. Roho ile ile ya Sodoma imerejea tena, roho ile ile ya kipindi cha Nuhu imerejea tena, roho ile ile ya kipindi cha Rutu, cha Gomora imerejea tena. Miji miwili ikaangamizwa kwa hasira ya Bwana, kwa dhambi ambayo ilimtatiza Bwana, dhambi iliyomchukiza Bwana, dhambi ya ushoga, dhambi ya uzinzi, dhambi ya ulawiti, dhambi ambayo ilisababisha Mungu akasema kamwe sitanyamaza, kamwe sitamvumilia mwanadamu, kamwe sitashindana na mwanadamu, kamwe nitamtupilia mbali. Lakini Yesu akasema ile dhambi ambayo ilimfanya Bwana ikamkasirisha, akauangamiza mji wa Sodoma na Gomora, akaangamiza kipindi cha Nuhu kwa gharika, kwa maji. Mtakapona dhambi hizo, matukio hayo, dalili hizo, matendo hayo, ubakaji huo, usagaji huo, utomboi huo umejirejea katika ulimwengu wenu, katika kizazi chenu, eleweni ya kwamba ni majira ambayo yatamleta Yesu katika ulimwengu, yatamleta Yesu. Mtakapoona serikali za ulimwengu zinatetea ushoga, mtakapoona serikali za dunia zinatetea usagaji, zinatetea ndoa za jinsia moja zifungwe ndani ya makanisa, mtakapoona matukio hayo, hiyo dhambi hiyo ndiyo iliyosababisha ikamfanya Bwana akakasirika. Jueni ya kwamba nami niko njiani, sitavumilia. Leo tazama mataifa, taifa la Marekani linatetea ushoga, taifa la Marekani sehemu mbalimbali, watu wachache ambao wanaelewa hili ya kwamba ni uasi uliotokea kipindi hicho, ni uasi uliomsababisha Bwana akakasirika. Lakini leo pamoja na kwamba watu wanasoma maandiko kwenye Biblia, wanasoma wachungaji, hawawaambii watoto wao, hawawaambii wachungaji wao, hawawaambii watoto wao, washirika wao, wameendelea kupaza sauti injili ya kubariki, injili ya kutoa, injili ya kuinuliwa, injili ya kujenga magari. Hawasemi habari ya mambo yanayoashiria ya kwamba tumefika mwisho wa wakati. Sikiliza nikwambie, makanisa yamenyamaza, wachungaji wamenyamaza, ushoga uko ndani ya kanisa, wachungaji mashoga, viongozi wa serikali mashoga, marais mashoga, watu mbalimbali, wabunge ni mashoga, mawaziri washoga, ambao umetengenezewa mazingira. Serikali inazidi kutengeneza mazingira ya kutetea ushoga, lakini dhambi ya ushoga, dhambi ya usagaji, dhambi ambayo Bwana alikasirika katika kizazi cha hicho, akasema mwanadamu niliyemuumba kwa mkono wangu kamwe sitaweza kumwacha aendelee machoni pangu na uasi huu, nitamfutilia mbali. Na ndipo ilipofika moto wa Sodoma na Gomora ulikuwa ni mkali, watu wakaangamizwa. Je, katika dunia hii nani aliye nyuma ya ushoga? Dhambi ile ile, nguvu ile ile, mamlaka ile ile ya giza iliyovamia dunia ya leo, inayoenda kumleta Yesu katika ulimwenguni, inayomleta kumleta Yesu, ambayo ile roho iliyosababisha Mungu akakasirika, Mungu akasema sitaweza kuvumilia. Roho hiyo hiyo imekuja kwenye serikali za dunia, imekuja kwa wabunge, imekuja kwa viongozi, imekuja kwenye nchi mbalimbali za mataifa makubwa yanatetea ushoga. Mataifa ya Marekani yanatetea ushoga ndani ya makanisa. Unajua, na kiongozi aliyekuwa katika mbele ya kutetea ushoga ni kiongozi wa kanisa ambaye ni kiongozi wa dini, lakini sio mbaya. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja, unaweza usinielewe. Kiongozi aliye nyuma ya ushoga na aliyetumwa kutengeneza, kuweka misingi na anayechochea ushoga ni mtu mmoja ambaye yupo akiwa amevaa vazi la uongozi wa dini duniani, lakini yeye anatumiwa na shetani kwa sehemu moja kubwa sana. Na iliandikwa toka mwanzo, iliandikwa na kutabiriwa ya kwamba atatumika kutengeneza nguvu ya ushoga. Na ngoja nikusomee. Hebu twende tukaone katika kitabu cha Katika kitabu cha Ufunuo, nani aliye nyuma ya ushoga katika kizazi hiki tulicho nacho? Nani aliye nyuma ya ushoga katika kizazi hiki tulicho nacho? Ufunuo 17 na ule mstari wa kwanza, maandiko matakatifu anasemaje? Nani aliye nyuma ya ushoga katika dunia hii ya leo? Nani ambaye anayechochea hasira ya Bwana kuwa katika matendo mabaya ya ushoga? Ni nani? Huyu ni kiongozi wa dini duniani. Kanisa limesimama linatetea ushoga. Makanisa yamesimama yanatetea ushoga. Wachungaji, maaskofu wanatetea ushoga mahala patakatifu ambapo watu wanasema hawa ni viongozi wa dini, wapo kwenye ulimwengu wa leo na ndio wameshikilia kusimamisha ushoga, kutetea ushoga, wanatetea ushoga, wako tayari kutunga sheria kwa sababu ya kuhalalisha ushoga, ndoa za jinsia moja zifungwe ndani ya makanisa. Lakini ndivyo ilivyo, ilitabiliwa katika maandiko ya kwamba yatatokea, na hao ndio watasimama. Viongozi wa makanisa watahalalisha ushoga, viongozi wa madini watahalalisha ushoga, na ndivyo ilivyo leo. Kama hujui, aliye nyuma ya ushoga katika ulimwengu huu, anayechochea ushoga katika ulimwengu huu ni sio mwingine, ni kanisa, ni kanisa la Mungu ambalo linajiita ni kanisa la Mungu, linalojiita ni kanisa la Bwana, linalojiita ni kanisa linamwabudu Bwana, ndilo linalochochea ushoga. Lilitabiriwa na yote yametimia. Tuende katika Ufunuo 17 mstari wa kwanza inasema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Naye mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na mama wa machukizo ya nchi. Hebu sikiliza vizuri. Nani aliye nyuma ya ushoga katika kizazi hiki tulicho nacho? Nani aliyepandikizwa? Nani amevaliwa na shetani? Biblia inasema katika Ufunuo, Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo akaonyeshwa habari ya kizazi hiki ambacho ndicho kitaleta hukumu ya mwisho, kitakachosababisha utimilifu wa nyakati, kitakachosababisha matukio ya ushoga yaliyotabiriwa. Yesu akasema, mtakapoona ushoga, mtakapoona ulawiti umejirudia tena, dhambi ya uzinzi, dhambi ya ngono, dhambi ya ubakaji, dhambi ya utomboi, dhambi ya usagaji imerejea, na wa viongozi wa dini watatengeneza nguvu ya kutetea ushoga. Na leo tunaona Yohana akaonyeshwa, malaika akamwambia, njoo nikakuonyeshe hukumu ya nani? Ya mwanamke. Mwanamke gani? Mwanamke kahaba, ambaye mwanamke huyo amejaa majina ya makufuru, amejaa machafu, amejaa uzinzi, amejaa kila aina ya uchafu. Njoo nikakuonyesha hukumu yake. Unajua ni nini? Biblia inaposema mwanamke kwa lugha ya kibiblia katika unabii, funguo wa kuweza kuelewa anamaanisha nini hapa. Anasema njoo nikakuonyeshe hukumu ya yule mwanamke. Mwanamke anasimamaje katika Biblia? Anasimama kama kanisa, lakini sasa hakuzungumza kukomea ya kwamba ni mwanamke tu. Alizungumza mwanamke nani? Mwanamke kahaba. Maanake ni kanisa ambalo ni kahaba, kanisa ovu ambalo liko katika ulimwengu, linatawala katika ulimwengu. Maana yake amekaa katikati ya mataifa, amekaa katikati ya mataifa. Ni kanisa gani? Ni kanisa mama duniani ambalo linatawala dunia. Ni kanisa ambalo liko duniani, linajiita lenyewe ndo ni kubwa. Biblia inasema katika Ufunuo 17, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nikakuonyeshe hukumu ya yule mwanamke kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Maji mengi ni nini? Maana yake ni dunia. Amekaa katikati. Ni kanisa ambalo Kubwa duniani, ni kanisa ambalo limekaa duniani. Maji mengi ni nini? Maji mengi maana yake ni katikati ya watu, ni watu. Maji mengi maana yake ni wingi wa watu, ni katika ulimwengu, juu ya mataifa. Maana yake kanisa hili linaongoza mataifa, linatawala dunia. Ni kanisa ambalo liko duniani kote, ni kanisa kubwa ambalo linaongoza. Sasa huyu ni nani? Mama wa makahaba. Maana yake kanisa hili linaongozwa, lina serikali, lina kiongozi mmoja ambaye anayeliongoza, anayetoa mamlaka. Nisikiliza ni vizuri kabisa kwamba tunaona mwanamke huyu anayetajwa ni mwanamke, sio mwanamke msafi, ni mwanamke kahaba. Maana yake ni mwanamke ambaye amejaa majina, amejaa machafuko. Mwanamke ni nimekwambia, mwanamke ni kanisa, lakini kwa sababu unasema ni kahaba, maana yake ni kanisa ovu ambalo limejaa mafundisho ya uovu, linatetea imani za uongo, linatetea mafundisho ya kishetani, linatetea uovu, linatetea kuingiza propaganda za siasa za shetani. Na ndiyo kanisa tunaloliona hili lipo ulimwenguni. Haujanielewa ni kanisa gani? Ngoja tuendelee kusoma, elewa vizuri.
Nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa washerati wake. Ehe, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu, juu ya mnyama mwekundu,
juu ya mnyama mwekundu. Kwa nini mnyama? Mnyama ni shetani, maanake ni utawala huu wa shetani, na hilo kanisa liko juu ya utawala wa shetani, na ndio limesimikwa na huo utawala wa shetani. Hili kanisa linaongozwa na shetani, na ndio huyu mwanamke amekaa. Hili kanisa linapata nguvu kwa sababu ya utawala wa shetani, maanake ni kanisa ambalo liko duniani kote na lina kiongozi wake duniani.
Nisikilize vizuri, anasema na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi za zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani lulu, na alikuwa na kikombe cha dhahabu.
Na kanisa hili kanisa sio masikini, limepambwa kwa lulu na dhahabu, lina kila kitu. Kanisa hili ni tajiri ulimwenguni, tajiri utalijua na nitakuambia ukweli. Na kiongozi wake ni nani? Aliye nyuma ya ushoga, anayechochea ushoga, anayetetea ushoga, sio muda wa kuficha tena. Na ndio Biblia ilisema tutakapoyaona hayo tuwaambie watu wachangamke, wayainue macho. Kanisa hili halina umaskini, ndio maana limepambwa kwa vitu vya thamani, limepambwa, ukiliona tu duniani kote, limejivika kwa kitu cha kukuvuta ili upotee, na limewakamata wengi, kama inavyosema amewalevya wakuu wa nchi, na wengi wako ndani wamenaswa katika kanisa hili ambalo linakaliwa na shetani.
Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Na katika kipaji cha yule na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na mama wa machukizo ya nchi.
Manake kanisa hili, yule mwanamke yule alikuwa amejaa, amepewa jina ambalo jina hilo ni jina ambalo ni hatari, ni jina limeandikwa mama wa makahaba, Babeli Mkuu, Babeli Mkuu, Babeli Mkuu. Maana yake kanisa hili ndilo ni kitovu cha machafuko. Babeli ni machafuko, Babeli ni kituo cha machafuko, ni sehemu ambapo kumejaa mauaji, kumejaa machafuko, kimejaa mauaji, uchafu wa kila namna ndani ya kanisa hili. Kumejaa kila aina ya machafuko ndani ya uongozi wa makanisa haya yamejaa. Sikiliza
mwanamke, nimekwambia ni kanisa, lakini kanisa hili katika unabii ni kanisa la Kirumi, na ndio linaloongelewa hapa, kanisa la Kirumi ambalo ndio linaongozwa katika dunia, limetawala dunia. Sikiliza vizuri, katika Ufunuo 13. Nimekusomea sana Ufunuo 13, nataka nikuonyeshe uelewe ni nani anazungumziwa hapo, ambaye anayetetea ushoga, uweze kuelewa haraka haraka. Katika Ufunuo 13, Ufunuo 13, angalia hapa nakwambia, ambaye anasababisha sasa hivi tunaenda kuletewa habari ya Yesu atarudi sasa hivi, ambaye ndio yuko nyuma ya ushoga, anachochea ushoga, ametumwa kutoka kuzimu achochee ushoga, yuko anatetea ushoga, na ndiyo mambo aliyoyaleta kutoka huko. Yuko serious kwa ajili ya kusimama kuleta uharibifu na kuvunja maadili kama kile kipindi.
Roho ile ile ya kuzimu, roho ile ile ambayo iliyotumika kipindi cha Sodoma na Gomora.
Imeshavaa tena na inamtumia kiongozi yule yule aliyetabiriwa hapa. Ufunuo 13, angalia inavyosema. Ufunuo 13, ona inavyosema hapa. 13 na ule mstari wa 11. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Mstari wa 11 unasema hivi. Inasema hivi. Inasema hivi. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka, naye alitumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele ya naye alifanya dunia yote, wote wakao juu ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye alifanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi. Na kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi, akamfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, na hata ile sanamu ya mnyama inene, kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Sikiliza nikwambie,
Yohana anakuja kuona mnyama wa pili anatoka katika nchi, maana anaona taifa la Marekani, lakini ndani ya taifa la Marekani kuna zuka hapo, maana kuna zuka. Huyu mnyama alikuwa na pembe mbili, maana yake kwamba kinachozungumziwa hapa ni lile lile kanisa ambalo linazungumzia linaenda kuzukia wapi? Linaenda kuzukia pale. Wapi linazukia? Pale Marekani. Mnyama wa pili, maana kuna wanyama aliowaona walikuwa wanatoka baharini, wanyama wanne wanatoka baharini, lakini ule mnyama wa nne, mnyama wa pili anakuja kumwona mnyama wa pili huyu anakuja kutokea wapi? Anatokea kwenye nchi. Nchi ni nini? Nchi ni taifa. Maana yake ni kwamba ukiangalia utawala wa Marekani, taifa la Marekani hapa linazungumziwa, hili taifa kubwa ambapo linakuja kuonekana kuna utawala yule yule mnyama, utawala wa yule yule mnyama, utawala wa yule yule muasi, utawala wa yule yule muasi wa kipindi hicho, utawala wa zamani, utawala wa Kirumi, kanisa la Kirumi la zamani ambalo sasa linakuja katika kizazi hiki tulicho nacho, ambapo sasa tunaona kizazi tulicho nacho hiki hapa anajitokeza huyu mnyama. Utawala huu unajitokeza wapi? Unajitokeza pale Marekani, ambapo ni taifa kubwa la Marekani. Na Biblia inasema, kisha nikamwona mnyama mwenye pembe mbili.
Maana ngoja nikusomee vizuri uweze kuona vizuri hapa hii lugha. Anasema katika mstari wa 11. Mstari wa 11 anasema,
kisha nikaona mnyama mwingine akipanda kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Kwa nini ni mfano wa mwana kondoo? Maanake huyu mnyama ana mfano wa mwana kondoo.
Hapa amezungumziwa kama mnyama, lakini ni yule yule, ni yule yule mwanamke ambaye anazukia wapi? Anazuka katika taifa la Marekani. Anapozuka katika taifa la Marekani, analitumia taifa la Marekani ili apate nguvu ya kufanya mambo yake,
ili apate nguvu ya kupindua dunia. Taifa la Marekani linatetea ushoga, taifa la Marekani linasapoti ushoga. Yupo mnyama. Kanisa la Kirumi, utawala wa Kirumi ni ule ule ambapo anasema, ambapo ndani yake huyu mnyama ana pembe mbili. Maana yake mnyama, nimekuambia, ni ufalme, ni utawala, ni serikali ya Kirumi. Inaonyesha hapo inazukia wapi? Inazukia Marekani, katika taifa la Marekani ambalo ni lenye nguvu duniani. Anazuka pale ili apate kutimiliza kwa mataifa mengine madogo madogo, kupeleka hoja zake za kutetea ushoga. Na ndivyo ilivyo leo, kwa sababu utawala wa Kirumi, Papa ambapo ndio kiongozi wa makanisa wa kanisa la Kirumi Tanzania duniani kote, anapenyeza kazi yake akiwa katika taifa la Marekani. Amejipenyeza kina Bush, amejipenyeza pale wakina Obama, amejipenyeza pale wakina Putin, amejipenyeza sehemu mbalimbali ya marais wa kina Biden, amepenyeza pale ambapo watawala wote aliwakamata pale, akianza harakati zake, amejitokeza pale akiingiza hoja za kupewa haki ya hawa mashoga ndani ya kanisa, haki ya mashoga iingie ndani ya kanisa, haki ya kuwatazama upya, kuzingatia haki vizuri, kuweka level za haki mashoga. Akaanza kupeleka hoja hizi kwa viongozi wa serikali pale Marekani, katika mabara ya Ulaya yote. Sasa hivi pale Marekani tunaona kwamba ukiangalia Marekani, ukamwangalia sana shoga, ukamtazama shoga sana, halafu akakuona unamtazama. Ninaongea na watu wa Marekani pale, anasema ukimtazama sana pale
Ukamwangalia shoga anapita pale, akipiga simu polisi, unakuja kukamatwa ya kwamba kwa nini unamdhihaki, kwa nini unamwangalia sana. Mashoga wamepewa heshima kubwa katika taifa la Marekani pale. Kwa sababu gani? Huyu mnyama, kanisa hili la Kirumi, kiongozi na serikali ya Kirumi iliyokuwepo toka zamani, iliyotabiriwa, ilikuwepo, ilipotea, lakini inarudisha nguvu zake. Inaonekana inatokea wapi? Katika taifa la Marekani, yani nchi katika taifa la Marekani inarejesha nguvu yake pale. Tunamuona Papa akiwa anafanya harakati zake, na ndio maana anasema huyu mnyama ana pembe mbili. Pembe mbili zinamaanisha nini? Maana yake ni utawala wa aina mbili, utawala wa kidini na utawala wa kiserikali. Maana yake utawala wa kidini, utawala wa kiserikali. Maana kanisa hili na kiongozi wake anatawala, kiongozi wa kanisa la Kirumi duniani anatawala katika serikali za kidunia, lakini pia anatawala katika serikali za kidini. Maana yake ni baba mtakatifu duniani, na ndio maana Biblia inasema ni mama wa makahaba. Mama wa makahaba maana yake ana kiongozi wake ambaye ni kiongozi ni papa, ambaye yeye ni mtakatifu wa watakatifu, anajiitwa ni baba mtakatifu. Ana majina ya makufuru. Moja ya majina ya makufuru nini? Ni kujiita mtakatifu, ni kuchukua nafasi ya Mungu. Huo ndio utakatifu. Anasema majina ya makufuru. Ana majina, ana jina la siri, Babeli mkuu, maana yake mama wa makahaba, maana yake ni jina la machukizo. Ana majina ya makufuru, ana mambo ya makufuru, kikombe chake kimejaa makufuru, maana yake mambo yake yote yamejaa makufuru. Maana yake ndani yake huyu mwanamke ambaye ili kanisa lina machafuko, utawala wake, serikali hii ya Kirumi toka miaka na miaka, ili kanisa linafundisha mafundisho maovu, lakini anasema naye ana mfano wa mwana kondoo. Ni mfano wa mwana kondoo. Kwa nini? Anatumia jina la Yesu, ni mwepesi, ni mnyenyekevu. Kanisa hili na kanisa hili la Kirumi toka mwanzo lina ibada za unyenyekevu, lina unyenyekevu. Ana mfano wa kuonyesha tabia ya Kristo ya unyenyekevu, kwa sababu Yesu anasema jifunzeni kwangu, mimi ni mpole, na nira yangu ni nyepesi. Na hili kanisa kwa sababu linatumia hekima na akili kwa sababu ya kucontrol watu, na shetani anatumia akili, anatumia kuwavuta watu kwa njia ya kuwadanganyishia neno, na kanisa hili linadanganyishia mafundisho ya kuita utakatifu, mafundisho ya kunyenyekea, utakatifu wa kunyenyekea. Sikiliza nikwambie, tunapoona katika hiyo hali unakuja kugundua kanisa hili, na ndivyo jinsi unaona pale mnyama anaonyeshwa pale ana pembe mbili. Maana yake ni kwamba ni mwanamke, ni kanisa ambaye anaona hapo anatawala katika upande gani? Ni papa huyu anatawala upande wa nini, ambaye ndio kiongozi wa kidini, anatawala pale Italia na dunia yote. Yeye ni kiongozi wa kiserikali pia, yeye ni rais pale Italia, yeye anatawala kama rais, lakini kwa sehemu nyingine katika Umoja wa Mataifa ulimwenguni yeye ni mwenyekiti pale. Yupo pale papa. Nimekufundisha sana hizi harakati zake anazozifanya hizi, nimekufundisha sana. Lakini ukitoka hapo unakuja katika upande wa kidini, yeye ni kiongozi wa kidini pale upande, yeye ndio mwanzilishi wa Umoja wa Makanisa ulimwenguni. Umoja wa Makanisa ulimwenguni. Yeye ndio mwanzilishi hapa, yeye ndio mwenyekiti, yeye ndio mwenye kuamuru, yeye ndio mwenye kutangaza, kuleta hoja ya kutengeneza umoja wa makanisa ulimwenguni. Maana yake Biblia inavyosema atafanya sanamu. Maana yake sanamu ni nini? Nimekwambia sanamu ni huo umoja wa makanisa ulimwenguni, ambapo yeye anatafuta nguvu katika umoja wa makanisa ulimwenguni ili pia apate nguvu, kwa sababu yeye ndio ameuanzisha na huko tayari wameshampa nguvu ili kusudi awe na nafasi ya kusemea. Maana yake katika umoja wa makanisa ulimwenguni huko pia yeye ni mwenyekiti, yeye ndio msemaji wa mwisho. Lakini pia katika Umoja wa Mataifa ulimwenguni yeye ndio msemaji wa mwisho kama kiongozi mwenye vyeo viwili. Biblia inasema ana pembe mbili, maana yake kwamba ana cheo cha kidini na ana cheo cha kidunia. Huyu ndio kiongozi wa serikali ya Kirumi ambaye anatawala. Sasa sikiliza vizuri, hoja ziko wapi? Angalia jambo kama hili ambavyo lilivyo zito. Angalia anavyotetea ushoga hapa, ambaye ndio papa mwenye pembe mbili hapa katika Ufunuo 13. Na ndio kazi anayoifanya aliyotumwa kutoka kuzimu hapa. Angalia anachokifanya hapa, anatetea uovu ambao uliomfanya Mungu akakasirika. Sasa hii ni taarifa ambayo imetumwa kutoka katika tovuti ya BBC. Hii ni BBC. Ni BBC Swahili. Sasa hii hapa, hii naisoma hapa upate kuelewa. Hii ni BBC. Elewa hapa, hii ni BBC. Ninakusomea hapa tovuti ya BBC. Taarifa hii ni ya BBC. Ninakusomea sasa hivi uweze kuelewa. Uweze kuelewa. Anasema Papa amtimua askofu anayepinga mabadiliko. Anayepinga mabadiliko. Yaani amemtimua, amemfukuza.
Kiongozi wa chini yake ambaye ni askofu kamfukuza papa, na baada ya kuona ni miongoni mwa askofu ambaye anayepinga mabadiliko. Mabadiliko ya nini? Tabia na maadili ambayo Kristo ambayo ameyaacha kwa wanadamu, yeye papa anataka yabadilishwe. Ndiyo kazi aliyotumwa anayoifanikisha katika ulimwengu, na ndiyo anayoipigania kupita maelezo kila mataifa. Anaeneza haya mabadiliko ya tabia ya nchi, mabadiliko ya dunia, ambapo tunaenda kuingia katika dunia mpya. Anatetea nini? Papa amtimua askofu anayepinga mabadiliko. Nimekwambia mabadiliko ni mabadiliko ambayo Mungu ameyaacha asili yake, ambayo yalikuwepo toka enzi na enzi. Hayo Mungu aliyaacha, lakini papa amemtimua kwa sababu amepinga mabadiliko. Sikiliza vizuri, nisomee kichwa cha habari kidogo, maelezo kidogo uweze kuelewa kinachoendelea. Papa Francis amemfuta kazi Askofu Joseph ambaye ni mkosoaji mkubwa aliyeibua maswali juu ya uongozi wa Papa katika kanisa Katoliki. Kwa mujibu wa taarifa za Vatican, askofu huyo ameondolewa madarakani kufuatia uchunguzi katika jimbo la Katoliki la Thailand huko Texas, Marekani aliyokuwa akiongoza. Umeelewa vizuri? Askofu ni mmoja kati ya sauti kinara katika tawi la uongozi wa kanisa Katoliki nchini Marekani ambalo linapinga vikali mabadiliko yanayopingwa chapuo la Papa. Kuondolewa kwake kunakuja baada ya Papa kuzungumzia juu ya hali ya kuwa nyuma kifikra ya baadhi ya viongozi wa Kikatoliki nchini Marekani. Umeelewa vizuri? Askofu mara kadhaa ameshambulia hatua za Papa kutaka kubadili, umeelewa vizuri, kubadili msimamo wa Ukatoliki katika masuala kadhaa ya kijamii ikiwemo kutoa mimba, haki za waliobadili jinsia na ndoa za jinsia moja. Sasa unaona, nisiendelee sana, utasoma wewe mwenyewe hapo, ingia BBC utaiona hii habari ya juzi tu. Angalia hii habari inavyotisha. Yaani ina maana harakati za Papa, harakati za serikali za Kirumi, utawala wa Kirumi na serikali na dini hii ambayo ilitabiriwa katika unabii kwamba ile nguvu na ushoga huo ukishaendelea kutokea, manake machafuko yatatetewa ndani ya kanisa. Sasa hivi kuna makanisa kadhaa. Kumbuka huyu Papa yupo katika umoja wa makanisa ulimwenguni na ndiyo kiongozi. Ni nani atakayepinga? Nani anapinga kuhusiana na ushoga? Yeye akisema amesema. Na huko kwenye umoja wa makanisa ulimwenguni, mataifa ulimwenguni yupo. Kwa hiyo kote kule yeye ndio msemaji, na dunia inakotakiwa kuelekea ndiko huko, kwa sababu ndio control. Unabii unaenda kutimilika vizuri kabisa. Kwa hiyo lazima upate kuelewa hapa. Tunaona sasa hivi hapa Biblia inasema atawafanya kila mtu ambaye atakayekataa kusujudia, atakayekataa kukubaliana na mipango hii, atakayepinga atawafanya wauawe. Ndio Biblia inasema hivyo, watafanyika watu wafanyeje? Wauawe katika serikali hii ya Kirumi. Inarejesha nguvu yake kwa upya kwa kutetea mambo maovu ndani ya kanisa. Na sasa hivi makanisa kadhaa yaliyo chini ya kanisa hili yameshaanza kufungisha ndoa za jinsia moja. Wewe ni shahidi, utaona makanisa mabara ya Ulaya, Marekani alipoanzia kutafuta nguvu yake katika Ufunuo 13:11 hapo ameibukia hapo. Utaona kwamba bara la Ulaya, Marekani kule mashoga wana haki zao na wanapewa nafasi ya kupewa kufanya ibada, na ndiyo kazi anayoieneza nane? Popu, ambaye ndio kiongozi wa serikali za dini ya Kirumi duniani. Sasa ndio maana Biblia inasema mama wa makahaba, machukizo, ana jina la siri, mama wa makahaba, na ndicho hiyo inayoenda kutimiza unabii. Rafiki yangu, nataka nikwambie, na ndivyo hapa huyu askofu wa chini yake amepinga vikali kuhusiana na mabadiliko, kuleta hoja na kupindua ndani ya kanisa kwamba mashoga wapewe haki zao, wapewe nafasi ya kuwa wachungaji, wapewe nafasi ya kutoa na wengine kutoa mimba ni swala la kawaida. Yaani ni vitu vya machukizo. Ndio maana wanasema mama wa machukizo, kikombe kimejaa machukizo. Yani jina lake la machukizo. Serikali hii ni ya machukizo. Na ndio mambo hayo yanayoonyesha katika unabii yanaenda kutimilika. Na ndio maana nataka nikwambie mtu wa Mungu, simama katika kweli ya Bwana. Unapoyaona haya yanaendelea, ujue tumekaribia kutia nanga, tumekaribia kufika mwisho, na ndio tunaenda kumleta haya matukio yanaenda kumleta Yesu Kristo muda sio mrefu. Mungu akusaidie sana. Baba akutie nguvu. Mabadiliko haya yanaenda kumfanya Yesu arejee, na Bwana hatavumilia. Ukisoma huku chini, anaelekea Dubai, maana sasa yuko katika Afrika, Anakuja Dubai juu kesho kutwa, hizi tarehe ngapi? Anakuja Dubai huyu Pope, anakuja Afrika sasa huku. Anakuja Afrika huku sasa. Yuko Dubai hapo. Umeona vizuri? Sasa ina maana anazidi kueneza, hakuna kupinga mashoga. Ushoga unatakiwa upewe nafasi. Anasema ni haki na wenyewe wana haki na kila kitu. Ni kweli hawa ni binadamu kama binadamu, lakini hatupaswi kukubaliana na vitendo hivi na kuwapa nafasi ya kuongoza ibada. Unawezaje kuongoza ibada wewe ukiwa ni shoga? Lakini leo kuna wachungaji mashoga Marekani, kuna wachungaji mashoga. Naposema Marekani ni sehemu ambapo unabii unatabiri Ufunuo 13, ndipo anapoenda ndo alipopatia nguvu zake kutengeneza empire yake, kwa sababu ni taifa kubwa la Marekani. Na ukitaka kuelewa nguvu kubwa ya utawala wa Kirumi uko pale Amerika. Rafiki yangu, nimekufunulia mambo yanayoendelea. Aliye nyuma ya kuleta hasira ya Mungu ni serikali ya utawala wa Kirumi. Papa anazunguka katika dunia. Angalia hoja zake zote, mashoga wapewe haki zao, na ukipinga utauawa. Na ngoja nikwambie, harakati zake katika Umoja wa Makanisa Ulimwenguni, kuna sheria zimetungwa na za kutosha, na kila mmoja atakayekuwa kinyume katika umoja wa sheria za Umoja wa Makanisa Ulimwenguni atauawa. Lakini nataka nikwambie, hata haya masomo ambayo tunayasoma haya ninayaleta kwako hadharani. Najua ni masomo hatari, ni masomo mazito ya kueleza ule ulikweli kupita maelezo, lakini ukweli ni kwamba ni kanisa la Kirumi, ni kanisa la Kirumi, kanisa la Kirumi, ambapo ndipo inaonyesha Biblia bila kujificha. Hakuna tafsiri nyingine zaidi ya kanisa la Kirumi. Mungu akusaidie. Kanisa la Rumi, wapo watu wa Mungu ndani ya kanisa la Kirumi. Yesu anawaita. Mungu ana kila watu katika kila dhehebu. Hata katika kanisa la Kirumi wapo watu wa Mungu, wapo watu wa Mungu wa kutosha, wapo watakatifu wa Mungu, na Bwana atawaambia na wataisikia sauti yake katika muda huu anapoendelea kuwaita. Kila dhehebu, hata kwa Waislamu, kwa watu mbalimbali, kila sehemu kuna watu wa Mungu na kuna watakatifu wake. Bwana anaendelea kuwaambia warejee kabla mlango wa rehema hujafungwa. Tuko mwishoni sana wa wakati. Nimekuonyesha mambo haya yaliyosababisha Mungu akachukia kipindi cha gharika, na ndiyo yanarejea tena. Yesu akasema katika Mathayo 24, mtakapoyaona yamejirudia, mjue ya kwamba Baba yangu hatavumilia tena. Niseme tu wewe unayenitazama, wewe uliyesikiliza ujumbe huu, umekubariki, umekuinua, umekuimarisha imani yako. Simama na usonge mbele, maana mfalme wa falme anakuja. Cha msingi, simama katika kweli ya Bwana, usiteteleke, usirudi nyuma, maana safari yetu imefika mwisho. Mawimbi ni makali, ni kutokana na kwamba shetani anatafuta watu wengi aondoke nao, na ndio maana anatikisa chombo. Kila mmoja atatikiswa. Usikubali kutoka kwenye chombo. Shikilia hivyo hivyo kama vile ambavyo watu waliokuwa katika safina, pamoja na kwamba chombo kilikuwa kinasukwasukwa na mawimbi ya safina mle ndani mle safina, lakini waliendelea kukaa mle, maana ndio ilikuwa sehemu pekee ya kushikilia mle ndani, kujiponya na gharika. Na hata sasa hivi, pamoja na kwamba chombo kitasukasuka, mshikilie Yesu. Yeye ndiyo chombo, safina pekee ambaye atatuongoza. Kwa njia ya neno lake hatutapotea, kwa njia ya maandiko matakatifu hatutapotea milele. Niseme nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tumia namba hizo za simu ili tuende tukaungane kuipeleka Injili. Fanya kadri unavyoweza kuweza kuchangia huduma hii kwa njia ya sadaka yako. Mungu akubariki sana katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana. Asante sana. Asante sana.